Tuingie kwenye ile sehemu yetu ya kila Jumapili ya Mizingile, ambapo kwenye mitandao ya kijamii nilikuwa nimeuliza iwapo dhulma za kijinsia kwa wanandoa ni kama zipi. Namuona hapa Livingstone Alushula anasema ndoa ni kama vile matusi, mambo madogo madogo kama vile matusi ama pengine kumpiga mtu kofi ama kumjeruhi mwenzako kwa silaha. Jina moja hapa nitaliweka kwa mabano, anasema yalinikuta yakanishinda, kupigwa mbele ya mtoto. Sasa mtazamaji, unafahamu kwamba tuko katika kile kipindi cha kuadhimisha ama katika kampeni za siku 16 za dhidi ya dhulma kwa jinsia, dhulma za kijinsia, na hivi leo tumemtafuta mshauri ambaye huhusiana kwa karibu na wale waliopatikana na visa kama hivi. Tukamuuliza, je, zipo dalili ambazo mwanandoa ama mtu aliye kwenye mahusiano anaweza jaribu kuzitazama ama kuzifuatilia kwa karibu ili ajue kama ni dhulma, na iwapo anapata zile dhulma basi ni vipi atakavyojisaidia. Tumsikize.
Ziko dalili na watu huona dalili. Hakuna vile ati unaamkia unachomwa na kisu. Kunazo hatua ambazo ama steps ambazo umekuwa ukiona, na sana sana ukiziona watu hufunga macho, si macho hii lakini macho ya kiakili. Na ile kitu kwanza watu hufunga macho ni sababu ya society, sababu kumbuka nishaolewa, niko kwa ndoa. Nao ile society ya Kiafrika huwa inaangalia mama ama mzee ambaye either ndoa imevujika ama hajaolewa, unaangaliwa na jicho lingine ambalo si mzuri. Kwa hivyo nikiwa kule kwa ndoa ninaona hizi hatari, lakini nanyamaza. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna kitu tunaita psycho violence ama mvilingo wa hizi dhuluma, na inaanzanga wakati tunaongea vizuri, ndoa inafanya vizuri, lakini sasa inafika mahali tunaitanga wakati kuna tension. Inaweza kuwa tension kazini, inaweza kuwa crisis kama hii ya COVID. Sasa nikifika kwa nyumba ama nikifika kwa yule mtu ninampenda, niwe niko na tension, aniulize kitu, itatrigger ile tension, nitamchapa ama nitampiga na maneno. Si unajua vita hizi inaweza kuwa physical, inaweza kuwa psychological. Lakini keshoe nitapeana excuse. Unaona sasa, unaona tuko kwa hiyo mviringo. Na saa zingine hata sisemi nisamehe, nitasema isipokuwa hungenifanya hivi singekuchapa. Sababu ya hiyo excuse tunarudi kwa ile honeymoon. Alafu tunaenda hivyo tension. Kama nilikuwa nimekuchapa kofi mbili, kesho yake nitakuchapa tatu, ama kama nilikutusi mara moja, hivyo hivyo mviringo inaenda. Na katika hiyo excuse huwa tunasema saa zingine hata ninakufanya uone we ndio mwenye makosa. Na ndio hapo unasikianga watu wakisema bwanangu ama bibi yangu si mbaya, ni wakati tu amekasirika ndio yeye hunichapa. Ama ninafanywa nifikirie mimi ndio uchangia dhuluma. But unaona katika uhusiano dhuluma sio solution, tungeongea. Wakati ninaambiwa excuse, ninaambiwa kama hungefanya. Kwa hivyo nimekuja kuamini hivi ninafanya kweli ni vibaya, na ina justify kwa nini anichape. Kwa hivyo sasa inaendelea hivyo mpaka ile wakati atachukua kisu anichome, atachukua maji anichome. Sasa umeona hizo dalili, na tunasemanga wakati umeona dalili ya kwanza, ongea. Mnaweza ongea nyinyi wawili msuluhishe. Saa zingine inakuwa shida, lakini sasa anza kujua hapa kuna danger.